Bwana, habari za leo?
Nzuri tu, habari ya mchana.
Salama. Mi naitwa Colonel Mwegendao, mwandishi wa habari wa Nyamwaga Online TV.
Ndiyo,
Bila shaka naongea na Makanaki,
ndiyo, ni mimi naitwa Siri Makanaki.
katibu wa UVCCM Rorya.
Ndiyo, hujakosea.
Naam, ni kuna taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni
Ndiyo,
zikikutuhumu kwa mambo mbalimbali. Sasa kama mwandishi wa Nyamwaga Online TV nikasema nahitaji pia kufahamu kiundani nini hasa kinaendelea na tuhuma hizo zikoje, ili tuweze kuweka pia kwenye vyombo vyetu kuhabarisha umma kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
na kwanza nakushukuru kunipigia simu na kutaka kujua taarifa za habari zilizozagaa mitandaoni.
Ndio,
Ni kweli taarifa hizi zimezagaa mitandaoni kwa kutumia chombo cha mwandishi wa habari anaitwa Dima Online kuhusiana na utata wa katibu mhamasishaji na chipukizi ndugu Paulo Njiro aliyekuwa katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Rorya, ambaye kwa mujibu wa kanuni na taratibu za maadili na uongozi aliondolewa na baraza la vijana la wilaya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka jana kwa tuhuma za kujipatia kipato kwa njia ya udanganyifu, yaani utapeli, kwa kutumia jina la Jumuiya ya Umoja wa Vijana.
ndio, ndio, ndio,
Kijana huyo akiwa mhamasishaji wa Umoja wa Vijana ambaye alithibitishwa na Baraza la Vijana mwaka 2022 baada ya uchaguzi mkuu wa jumuiya, akiwa katibu mhamasishaji alianza kufanya vitu vya ubadhirifu.
ndio,
Kwanza aliiba viti vya ofisi ya Chama cha Mapinduzi, viti viwili. Alipoulizwa alikiri kufanya tukio hilo na akaandika maandishi yako ofisini kwamba ni kweli alichukua viti hivyo na anaomba aje avitafute avirudishe. Lakini kosa lingine la pili, alipewa pikipiki ya Umoja wa Wanawake UWT, akaiba betri ya pikipiki. Mpaka sasa hii pikipiki iko hapa ofisini, betri alishachukua akapeleka kwenye pikipiki yake. Hilo likawa ni kosa la pili. Kosa la tatu, alikwenda kijiji cha Ikoma kwa mfanyabiashara mmoja anaitwa Nyasembo, akamchukulia shilingi milioni 1 akimwahidi kwamba atamlimia ekari 8 za mahindi kule kijijini kwao Kirogo. Na kufanya hivyo, yule mwenye shamba la mahindi aliambulia eka 5 ambazo hazikulingana na fedha aliyokuwa ameitoa.
ndio.
Kosa lingine, alikwenda nyumbani kwake akachukua shilingi 700,000 za kununulia ng'ombe za kutoa mahali. Zile pesa hazikuleta ng'ombe, matokeo akamwambia zile ng'ombe, aliyekwenda kununua ng'ombe ametekwa na majambazi. Kwa hiyo polisi mpaka walifuatilia tukio hilo wakajikuta sio kweli, hamna taarifa yoyote iliyoripotiwa Bunda wala Butiama la wizi wa mtu aliyetekwa na kuibiwa fedha za ng'ombe. Kwa hiyo kosa lingine, alikwenda kumwomba shilingi, kumtapeli shilingi 500,000 kwamba yeye amepata kazi Amref, atakapopata shilingi 500,000 atapata ajira. Yule bwana akampa tena shilingi 500,000 kwamba akipata ajira atamrudishia fedha zake. Hakufanya hivyo.
Naam, na nikukatishe kidogo.
Kosa jingine ndiyo
Tumekuwa tukiona mambo kwenye mtandao haya ambayo yanaendelea mpaka sasa ni kwamba yanahusishwa sana na kwamba vijana wanaweza wakapungua kwenye umoja wa vijana wa Rorya, lakini pia yanahusishwa na mahusiano ya kimapenzi. Hili likoje?
hili lilitengenezwa katika mazingira pia kuonekana kwamba yeye ndio aliyekuwa ni chombo ambacho kinahamasisha vijana. Hili ukiangalia habari zilizoandikwa na Dima Online zimezungumzia sana kata ya Kolio. Kata ya Kolio ni moja ya kata 27 za Chama cha Mapinduzi. Kwa vijana sio kwamba wako hapa tu Kolio. Kwa hiyo hili limetengenezwa.
Naona limetengenezwa kwamba sijui uhusiano wa mapenzi na wale watu wametajwa majina. Laiti kama hiki kitu kingekuwepo, wazazi wangelikuwa walishalalamika. Sasa wajalalamika wazazi wa ndugu yake na wa binti waliotaja. Yeye tu mtu baki ameajuaje hayo mahusiano nao wanawake? Ina maana yeye amekuwa wakala wa kuwa anatangaziwa kwamba bwana fulani kanitongoza kanikatalia. Kwa mfano aliyemtaja si Jemima ni mama mtu mzima, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji na watoto watatu, na ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji mpaka na
Tuendelee kwa maana ya chama ama umoja wa vijana, nini hasa kinaendelea sasa?
ndio
Yaani wananchi wajue nini baada ya kuwa mmefanya maamuzi hayo, na pengine ulikuwa hujamaliza kunielezea nini ambacho kilisababisha mpaka mkafikia maamuzi hayo.
wa wananchi wa
Pengine ungepata nafasi ya kuambia wananchi wa Rorya na Tanzania kwa ujumla ni nini hasa ambacho ungewaambia kama katibu wa vijana kinachoendelea wilayani Rorya, na pengine kiko halali kisheria ama ni mambo tu ya kutengeneza?
Naam, kwanza nikiri kwamba mwandishi wa habari aliyeandika habari hizo anatumika na baadhi ya wanasiasa ambao wanauhitaji ubunge wakati haujafika. Kwa hiyo wanaona mimi siwaungi mkono, na ukizingatia mimi unaongea na mimi ni kaimu katibu wa CCM wilaya ya Rorya. Kwa hiyo wapo watu wanataka kufanya shughuli za kisiasa kwa kuvunja utaratibu wa katiba na kanuni na maadili ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa iliyoketi chini ya mwenyekiti Ongujo iliweza kukemea kitendo hicho cha wanasiasa kujipitisha kufanya kampeni kabla ya muda wao, na mimi nikiwa kama kiongozi mtendaji mkuu wa chama sasa wakati huu nilitimiza matakwa na malengo ya kamati ya siasa. Niliwaandikia barua za kuwaonya tabia ya kujipitisha na kufanya mikutano kabla ya muda wao. Nikampa barua mtiania moja anaitwa Sango Gungu Kasera ambaye alikuwa anafanya kampeni mapema kwa kugawa fedha na madawati katika shule za msingi na shule za sekondari kwa kufanya mikutano. Kwa hiyo kitu hicho kileta taharuki kwa baadhi ya upande wa pili. Hapo ndio shida ilipoanzia. Kwa hiyo nachoambia wananchi, kwanza ninakanusha taarifa zote zilizoandikwa kwenye YouTube ya Dima Online kwamba hivyo vilivyoandikwa ni vya uongo, lakini sasa mwandishi huyu anatumika, amekuwa akiandika vitu ambavyo hana uhakika navyo. Wazazi hawajawahi kuja kulalamika. Mimi nina wanachama 15,180 wa umoja wa vijana katika wilaya nzima ya Rorya. Sina mwanachama aliyekwisha jiuzuru. Hawa wana hamasa wanaozungumzwa huwa wanapatikana tunapokuwa na activity aidha ya serikali au ya chama, kama vile Mwenge wa Uhuru. Huwa wanasema tunahitaji 100, wanakuja 100, wakimaliza wanarudi kwao. Hawa wanaotajwa hapa ni watu wa polio ambao ni mazingira ya baadhi ya wanasiasa wanayetaka mambo yao yaende kama anavyotaka. Sasa ninapoboko ndio inakuja shida kumtumia huyu mhamasishaji tuliyemuondoa baada ya kuvunja kanuni na maadili ya uongozi ya Chama cha Mapinduzi, na kikao kilichomuondoa ndio kilichomweka. Sasa yeye alikata rufaa wakati yeye aliteuliwa, yeye hakuchaguliwa kwamba labda aliibiwa kura. Sasa yeye nyuma yake kuna watu wanayemtumia, kwa yule kijana anatumika akijua kwamba labda atafanikiwa. Kwa hiyo ni waase wananchi wa Rorya wapuuze mambo yanayoandikwa kwenye mitandao, lakini tukubali kwamba wakati wa kampeni bado, kampeni ni wakati wa mwaka kesho. Wasubiri walioko madarakani wamalize muda wao. Habari zote zilizoandikwa ni propaganda za baadhi ya wanasiasa ambao wanaamini kwamba mimi nikitoka Rorya mambo yao yatakuwa mazuri. Kwa hiyo wanaona wawatumie baadhi ya waandishi wa habari na baadhi ya vijana fulani kuweza kuchafua jina langu ili mambo yao yaweze kwenda. Kwa hiyo ninarudia tena, ninakanusha taarifa zote zilizoandikwa ni za uongo, hazina mantiki yoyote na hazina maslahi yoyote kwa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Rorya. Nakushukuru sana.
Asante sana, tulitaka kujua hilo. Haya, asante sana.
Nakushukuru sana.